Tuko mbele yako kutoa shukrani za pekee kwa Mama Samia ambaye kwa namna ya pekee kabisa amefikiria watoto wa kike walioacha shule kwa changamoto mbalimbali. Mradi huu wa SEQUIP tumeupokea hapa Boma Sekondari na kwa sasa hivi tunao mabinti 29 ambao wanaendelea na masomo.
Mama Samia oye! Kwa majina mnayoniona hapa ni moja kati ya wanaSEQUIP mnaoona nyuma yetu. Mimi ni moja kati ya watu waliopotea nyuma, lakini kwa neema ya Mungu Mama Samia ameniona na ameamua kunirudisha katika mwenendo wake alioanzisha mwaka huu. Kiukweli kutoka moyoni nakushukuru sana Mama Samia. Umenitoa mbali sana. Umenisaidia sana, nakushukuru sana.
Haya, sasa endelea.
Pamoja na yote nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Tumesikia sifa zako nyingi sana. Umefanya miradi mingi sana, umewasaidia watu na hata leo umetuthibitishia kwamba umeleta kompyuta 5. Tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini pamoja na yote sisi wanaSEQUIP tunapotuona hapa tunajitahidi sana kwa kadiri ya uwezo wetu. Tunasoma kulingana na kiwango Mungu aliyotujalia kwa akili zetu. Lakini kwa neema Mungu aliyotujalia natumai tumefika mahali ambapo akili zetu zimeishia. Hata jana tutaka kufanya mtihani kwa imani ya moyo wetu tunajua kwa tutafanya vizuri. Lakini tunaloomba mbele zenu na pamoja mbele ya Mheshimiwa Mbunge, sisi katika maisha yetu tuliacha shule, wengine tumebeba mimba, wengine tumeacha kwa sababu maalum. Mahali tulipokuwa majumbani kwetu, inawezekana kuna mwanafunzi aliacha kwa kulingana na mazingira ya nyumbani, kutofautiana labda pesa, nauli, nini, mazingira. Lakini tunachoomba kwako kwa ujumbe wetu, tunaomba utusaidie kutujengea hata hosteli. Angalau inaweza kubeba wanafunzi hata 50 tu, inaweza kukusaidia kwa sasa. Ndio ombi letu ambalo tumekuomba kwako. Na tunaomba utufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Asante.
Niungane na ninyi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Najua mara nyingi watu wakiona haya mambo yanazungumzwa hawayaelewi vizuri. Watu wakisikia tunasema bungeni, watu wakisikia Mheshimiwa Rais anazungumza hawaelewi vizuri. Lakini nyinyi wote mlioko hapa nadhani mmeelewa kwamba hawa ni watoto. Inawezekana pamoja na kwamba tunasema wanafika mahali matokeo yanakuwa hivi, lakini ndio watoto wetu, lazima maisha yafanyaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunakushukuru sana, na watoto hao wamesikia kilio chao, na mimi nichukue nafasi hii pia kumwomba sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, hili ni ombi maalumu kabisa la kibinadamu ambalo wala sio la kwangu, ni la watoto hawa, la ujenzi wa mabweni. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, najua salamu hizi utazipata kokote unakoweza, tupate bweni, watoto hawa waendelee kumtukuza Mungu, waendelee na maisha yao. Mimi niwaombe kwa maneno mepesi sana. Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Mko kwenye nafasi ya mwisho, kuto kurudia kosa. Nafasi hii mlioipata ni golden chance kwenye maisha yenu. Kama alivyozungumza mwenzenu, kama ufahamu wenu uko kama huyu, mimi naombea Mungu awabariki, awape kadri ya mahitaji yenu.
Amen.